Purchase table. Unavyo update taarifa huko kwenye purchase table na hii taarifa hapa inaendelea kubadilika automatically. Inabadilika yenyewe. Wewe unachohitaji kujaza ni sales table, purchase, expense table na kwenye product. Basi hizi taarifa zingine zote kuanzia kwenye stock tracker kuja huku zinabadilika zenyewe. So kwa mfano kwenye hii case, kwa hapo ukiangalia kwa mfano kwenye expense inasoma 75,000. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea kujaza hii, tuseme labda total cost, labda umeme nilinunua wa 10,000 hapa, tumalizie kwa sababu tulikuwa tunajaza electricity bill, tuseme umeme ulikuwa ni wa 10,000. Ulikuwa umeme electricity bill none, tukanunua umeme labda wa 10,000. Payment mode labda tulinunua kwa simu imani. Account iliyotumia kununua kwa simu nilitumia labda hii hapa mix account nilinunua kwa simu. Ukija huku utakuta imeshaji update imekuwa 10,000. Sasa ukija kwenye dashboard utakuta expense zimeshabadilika, zimeongezeka. Ilikuwa 75,000 sasa hivi 85,000 kwa sababu ya imetoka 75,000 kwenda 85,000 kwa sababu ya ile 10,000 ambayo tumeongeza hapa. Na hizi taarifa na zenyewe zinabadilika automatically. Gross profit tulisema unachukua sales toa purchase, mauzo toa manunuzi, unapata 434,000. Net profit unachukua 434,000 toa hizi expenses za gharama zingine. Hapo ndo unapata ile faida net. Hii hapa labda tuseme ni 349,000. Kingine, kila unapojaza hizo taarifa na hizi graph huku chini zinajiupdate automatically, japokuwa zingine kidogo zinachelewa kujiupdate. Sasa ukiangalia kwenye hizi graph, okay, tufanye hivi, nataka nikuonyeshe kitu kingine muhimu. Ukishamaliza kujaza taarifa zako zote humu, unataka sasa uanze kuangalia dashboard. Utakachokifanya utahakikisha, kwa sababu kuna graph huku zinachelewa kujiupdate, kwa sababu nyingi humu ni za pivot tables. Kwa hiyo kuna ambazo zinachelewa kucapture ile taarifa. Hizi za juu zinabadilika, yaani ukijaza taarifa zinabadilika papo kwa papo. Hizi zingine zinachelewa kidogo. Kwa hiyo ili zi refresh ziji update, utakuja kutabonyeza file, utasave. Utasave, yaani kwenye kusave unakuja kwenye hapa file, unabonyeza save. Umesha save taarifa zako. Ukisha save taarifa zako, ili file utali close. Unakuja hapa na close. Nitalifungua tena faili langu hili hapa. Okay, so hapa faili langu limeshafunguka. Likishafunguka hapa, uwe na uhakika kabisa kwamba hizi taarifa zote zimesha sasa ji refresh zote na grafu zote sasa zimeshaji update, kwa sababu kuna grafu baadhi ya zinachelewa kuji update. Kwa hiyo ukitaka tu ziji update haraka, una file, una save, unalifunga ile file, unalifungua tena. Pale linapokuwa linafunguka linaji refresh, hizi data zote zinakaa sawa. Kwa hiyo ukija kwa mfano hapa kwenye hizi graph na kingine, graph hizi na taarifa hizi ndio hizi hizi ambazo zipo hapa kwenye hii sheet nyingine ya report. Kwa hiyo na zenyewe zinakuwa zimesha update. Kwenye report hapa nitakuonyesha jinsi ya kusave report kama PDF sasa, ambapo sasa unaweza ukafanya analysis vizuri. Kwa hiyo hii ni taarifa zote tulizoziona mpaka sasa hivi, zote zipo humu. Zipo kwenye page, kila moja imekaa kwenye page, graph zote zipo kwenye page zake, taarifa zote zimekaa kwenye page. Nitakuonyesha jinsi ya kusave hii as a PDF ili uweze sasa kuprint, na unaweza ukaweka hii taarifa kwenye faili lako kama ambavyo tumeona kwenye video zilizopita. Unaweza kuangalia kwenye page yetu ya Instagram au YouTube, utaona jinsi tunapochambua ripoti kwenye PDF. Kwa hiyo kwenye dashboard hapo utaona kuna graph nyingi. Mfano utapitia graph baadhi hapa. Mfano kuna graph hii hapa imeandikwa top 10 product sold hapa, itakuonyesha kuna hizi clutch wire, utaona hapa clutch wire top 10 bidhaa 10 ambazo zimeuzika sana, utaona kuna clutch wire, sijui kuna oil seal, speedometer cable, master cylinder, brake shoe, brake pad, kickstarter, headlight, piston, rim. Rim zile unakumbuka tulinunua 4, hizi tuliuza 4, utaona na zenyewe zimeshaji update hapo. Utakuja hapa kuna top 10 sold product within region. Nilisema hili swala la kujua bidhaa gani zimeuzika mkoa gani ni muhimu. Kwa hiyo na zenyewe zitakuonyesha bidhaa 10 ambazo umeuza ndani ya huo mkoa ambao upo. Kwa hiyo kama uko Dar maana yake Dar, kama uko Mkoa mwingine maanake huo mkoa ambao upo utakuwa unachagua kutokana na sehemu hiyo. Kwa hiyo itakuonyesha top 10 pia sold product outside region, bidhaa ambazo umeuza mikoa mbali nje ya mkoa ambao upo. Hapa sasa hii itakusaidia ili ujue kama nikifanya labda umeona labda headlight na kickstarter, headlight na hii kickstarter zimeuzika sana mkoa tofauti na ambao huko. Maana yake ni nini? Maana yake labda siku unafanya sponsored ad kwenye labda Instagram, maana yake ukiwa una sponsor hii bidhaa utaitarget kwenye hiyo mikoa, kwa sababu inaonyesha kwenye huo mkoa labda hakuna supplier anayeuza hizo bidhaa. Utakuja tena hapa kwenye within na outside region. Hapa sasa ndio itakuonyesha oda ngapi zimeenda mkoani, oda ngapi umeuza ndani ya mkoa. Narudia tena, tumesema kwenye kuuza spare za pikipiki ni muhimu sana kujua sehemu ambapo umeuza hizo bidhaa zako, kwa sababu location tofauti, watu wanaendesha pikipiki tofauti tofauti. Ukienda Tanga, pikipiki zinazoendeshwa Tanga ni tofauti na Dar, ni tofauti na pikipiki zinazoendeshwa labda Mbeya. Kwa hiyo hapa itakuonyesha jumla ya oda tulikuwa nazo. Ukiangalia kwenye dashboard hapa juu zilikuwa zinasoma number of sales orders zilikuwa zinasoma jumla 16. Kwa hiyo tuna order jumla 16, lakini hizo 16 zimegawanyikaje utaona hapa. Oda 11 ambazo sawa na asilimia 69 zilikuwa ni ndani ya mkoa. Oda 5 sawa na asilimia 31 zilikuwa ni nje ya mkoa. 11 jumlisha 5 ndio unapata ile 16. Ukija hapa tena chini utaona kuna expense type. Kwenye zile expense tulizojaza, tulijaza training, waste collection na electric bill. Kwa utaona kwenye gharama zako asilimia ambayo ni kubwa sana hapa ni hii ya 50, 50,000 ambayo sasa na asilimia 59 ilitumika kwenye training, waste collection 25,000 sasa na asilimia 29, electric bill 10,000 sasa na asilimia 12. Kwa hiyo hapa hii itakusaidia kuguide ili ujue ni sehemu gani ya biashara yako ambapo inatumia expense nyingi sana. Haya, utakuja hapa kwenye recurring and non-recurring expense na kwenye utaona ambazo ni non-recurring ni 60,000 na ni recurring tuseme zile ambazo zinajirudia mara kwa mara, ambazo hazijirudii ndo hizi za no. Kwa hiyo utakuwa unaona hapa kwamba kama ni ukiona hapa za yes ndio zimekuwa nyingi, maana yake inabidi ujue ni kitu gani ambacho huwa unakilipa mara kwa mara na kina gharama nyingi, kama unaweza kukipunguza unakiondoa. Kwa ukija hapa itakuonyesha top 10 recurring expense. Sasa hapa ndio inachambua zaidi hii data ya hapa tunatoka kuiona. Top 10 recurring expense zile zinazojirudia. Mfano tukasema waste collection. Mfano mzuri wa recurring expense ni waste collection. Huwa tunajuaga sehemu nyingi unakuta hela ya taka ni lazima ulipe kila mwezi. Huwezi kulipa labda ukasema baada ya tu muda fulani nikijisikia ndo nalipa. Hapana. Usipolipa unakuja kuna sehemu mtu atakuja atakubana kwamba lazima utoe. Kwa hiyo kuna waste collection labda ni recurring, tuseme labda tunalipa labda 25,000. Huu ni mfano tu, labda mfano 25,000 kila mwezi. Haya, utakuja kwenye top non recurring expense. Hizi zisizojirudia hazina specific time, labda kila wiki lazima ulipe au kila mwezi, kila mwaka. Zenyewe zinatokea tu just in case. Kwa mfano electric bill, labda umeme unaweza ukaweka ukakaa mwezi, ukakaa siku 10, ukakaa siku 12, ukakaa miezi miwili, inategemea na ulivyo. Kwa hiyo na zenyewe utaziona hapo. Ukija chini tena utakutana na graph zingine. Hii ni graph ya daily sales, mauzo ya kila siku kwa mfano hapo sasa yalikuwa ni ya mwezi wa 4. Kwa hiyo utaona kuanzia hapa tarehe 3 ilikuwa 99,000, elfu ngapi? Utaona graph inaenda inaenda kuna muda imekaa flat ikapanda ikashuka ikapanda ikaja ikashuka ikaanza tena kupanda mpaka sale ya mwisho tuliweka ilikuwa tarehe 17, ilikuwa ile 320,000 kama unakumbuka. Hii sales, hii graph itakusaidia kuona ni kipindi gani katika mwezi mauzo yanakuwa yanapanda. Kwa mfano ukiangalia huku kunavyozidi kwenda mwisho wa mwezi mauzo yanaongezeka. Kwa sababu gani? Utakuja kugundua watu wengi wanafanya labda mauzo wakishapokea mishahara karibia na mwisho wa mwezi kule, kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 28 pale ndio kipindi watu wanalipwa lipwa, kwa hiyo ndo mauzo mengi yanafanyika hapo. Kwa hata kama unafanya sponsored ads mtandaoni, hakikisha una target kipindi hicho cha karibia na mwisho wa mwezi hapo.
Ambacho watu wanakuwa wana hela, ni rahisi mtu kununua kitu anapokuwa tu amekiona, anakinunua hapo hapo. Old and new customers itakuonyesha wateja wapya wapya wamepata kwenye kwa kipindi kwa mwezi huo na wapya wa zamani wamekuja kwa mwezi huo. E-money versus cash. Hapa tumekuandikia e-money versus cash received. Hapa ndo pale ambapo nilisema utakuwa unaona umepokea hela kiasi gani cash na ngapi zimeingia kwenye mitandao. Maana siku hizi unajua kuna mambo ya lipa namba, kuna mtu labda amekutumia kwenye simu, mwingine sijui kakutumia benki. Kwa hiyo hii itakusaidia kujua kwenye hela nilizopokea kwenye miamala. Utaona hapa miamala 9 ambao sasa na asilimia 56 ulipokea kwa cash. Alafu hii blue ambayo ndo e-money, maana yake ulipokea miamala 7 ambayo sasa na asilimia 44. Maana yake nyingine ni nini? Maana yake asilimia 56 ya pesa zote ulizozipokea ni zimeingia kwenye cash, asilimia 44 ya pesa ulizozipokea zimeingia kwenye miamala, kwenye e-money hizo CRDB, sijui benki, sijui NMB, sijui na hizo mitandao ya simu, M-Pesa, lipa namba hizo. Hapa ukija tena chini kwenye grafu ya 13 ni grafu ya total number of spare parts sold. Huko pembeni imeandikiwa total sold, total sold, hii x tunaita y axis, total sold, na huko chini ni brand, na hapa pembeni aina ya motorcycle. Sasa hapa utaona idadi ya bidhaa zilizouzwa kwa kila brand na kwa kila aina ya tunaita motorcycle unazouza, kwa sababu kuna watu wanauza spare za bodaboda hapo hapo, spare za bajaji hapo hapo, spare sijui za baiskeli zile za umeme hapo hapo. Kwa zote utaziona hapo. Kwa mfano kwa hapa chini utaona kuna brand. Kwenye brand hapa, kwa hapa utaona kuna brand ya Boxer. Kwenye hii brand ya Boxer ni rangi hii inaonyesha ni bodaboda. Kwa hiyo maana yake kwenye brand ya Boxer tuliuza spare za bodaboda jumla 8. Tunakuja brand ya Sinoray na kwenye iko moja ni bodaboda, tuliuza spare part moja kwenye brand ya Sinoray ambayo ni ya bodaboda. Ukija kwenye TVS hapa utaona ziko mbili, kwa sababu tunajua kwenye TVS tunajua wana bajaji, lakini pia TVS wana bodaboda. Kwa hiyo utaona hapa hii ya blue ni bajaji, hii ya orange, hii kama inataka kuwa orange ni ya bodaboda. Kwa hiyo utaona hapa spare tatu ziliuzwa za bodaboda na spare tatu za bajaji. Utakuja hapa kuna brand ya Piaggio. Piaggio tunajua ni brand ile ya, kuna zile bajaji za Piaggio tunazijua. Ndio maana imekuwa blue kwa sababu blue inaonyesha ni bajaji. Kuna yenyewe tuliuza spare part. Kwa hiyo tutakusaidia kuonyesha kwamba ni brand ipi ya pikipiki au ya bajaji spare part zake zimeuzika sana. Utakuja hapo utaona total sales by type of motorcycle. Sasa hii ni kama kwa wale watu ambao wanauza spare za bajaji na bodaboda. Kwa hiyo utaona za bajaji, za bodaboda uliuza kiasi gani, itakuonyesha na bei kabisa hapa. Hapa kwa hapa inasoma 1,284,000 ambapo sasa na asilimia 81 ya mauzo yote. Na hapa inasoma asilimia 19 kwa bajaji ambapo sawa sawa na shilingi 296,000. Kwa hiyo ukiongeza aina nyingine hapa na hii graph inajiupdate hivyo hivyo. Tutakuja hapa kwenye graph nyingine, income from service only. Tunataka tujue service tu peke yake imetuingizia shilingi ngapi.